Naam, mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Kuna njama kwamba Rais William Ruto anapanga kuweza kufanya kazi na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na huenda Rais William Ruto akamuunga mkono Musalia Mudavadi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2032, na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Musalia Mudavadi kuna kitu ambacho anatafuta wakati ambapo anafanya kazi kwa karibu sana na Rais William Ruto, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Musalia Mudavadi kusema kwamba anataka kuweza kuvunjilia mbali chama chake cha ANC na kuweza kujiunga na chama cha UDA. Hii ni ishara kwamba kiongozi huyo anataka kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha kwamba wakati ambapo Rais William Ruto atakapokuwa anatimiza ama anamaliza hatamu zake za uongozi ataweza kumteua yeye kuwa mgombea wa kiti cha urais hapa nchini Kenya, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda sasa rais ama naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kutemwa. Mbona nasema hivi? Ukiangalia shughuli na pia wanavyotembea kwa karibu sana ni kwamba Rais William Ruto aliweka wazi kwamba kuna kitu ambacho atampatia Musalia Mudavadi kuhusiana na masuala ya siasa, na sasa kuna uwezekano mkubwa huenda Rais William Ruto akamteua yule ambaye ni Musalia Mudavadi kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili ifikie hapo mwaka 2032 Musalia Mudavadi akuwe mgombea wa kiti cha urais, na ambapo sasa kuna njama kwamba huenda sasa Mheshimiwa Musalia Mudavadi akaungwa mkono na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto ifikie hapo 2032, ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni Musalia Mudavadi amekuwa mstari wa mbele kuweza kutetea azma ya Raila Amolo Odinga ya kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, na ambapo sasa Rais William Ruto pia amekuwa mstari wa mbele wa kuweza kumsaidia Raila Amolo Odinga kuchukua nafasi hiyo. Na wanasema kwamba kwa hii dunia hakuna kitu ambacho huwa kinafanyika bila malipo. Lazima ukitendea mtu ama ukifanyia mtu kitu, lazima kuna mahali ambapo utalipwa. Na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda sasa Raila Amolo Odinga ifike hapo 2032 huenda akamuunga mkono Musalia Mudavadi, na pia endapo atakuwa anaungwa mkono na Rais William Ruto, basi huenda Musalia Mudavadi akawa rais wa taifa la Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Musalia Mudavadi kuvunjilia mbali chama ama kupanga kuvunjilia mbali chama cha ANC ni ishara kwamba sasa huenda anapanga kufanya kazi na Rais William Ruto na huenda Rais Ruto akamuunga mkono?